Asilimia kubwa sana ya wakazi wengi wanafanya shughuli za uvuvi, hata kina mama wa maji ya kunywa wanachota ziwani asubuhi. Kwa hiyo yale maji yanayokuwa wanayachezea mara kwa mara yanakuwa hayako salama. Ndio maana tunapata hayo magonjwa mara kwa mara. Na hasa hayo magonjwa huwa yanakuwa na mlipuko mkubwa sana hasa kipindi cha mvua. Nashukuru Wizara ya Afya kwa kutumia hizo kanuni, na hususan sisi jamii tunaokaa vijijini huku, kwa kweli hilo zoezi limetusaidia sana sana sana. Na kulikuwa na msisitizo mkubwa sana. Acha tu kwa sasa hivi sijui, lakini kulikuwa na msisitizo mkubwa sana kwamba mtu kabla hajavaa barakoa, hajanawa mikono, hawezi kuingia kwenye eneo linalokutanisha jamii na mikusanyiko ya hivi.
Kuna upungufu kidogo wa magonjwa hayo. Kwa mwezi labda tulikuwa tunaweza kuwa na wagonjwa zaidi ya 30 kwa mwezi, lakini kwa sasa hivi unaweza ukakuta labda tunapata wagonjwa 10, 15 kwa mwezi sasa hivi, wale ambao wanaharisha. Na haya magonjwa mengine ambayo yasiyokuwa ya kuambukiza, kwa mfano malaria, haya nayo yamepungua kwa kiasi fulani, tofauti na miaka ya nyuma.